Hatua ya Marekani kufikia kufuta TikTok kufikia Januari 19 mwaka 2025 imezua mjadala mzito duniani. TikTok, jukwaa lenye watumiaji zaidi ya milioni 170 nchini Marekani, limekuwa sehemu muhimu ya burudani, biashara na mawasiliano kwa vijana na watu wa rika mbalimbali. Programu hii imejijengea umaarufu mkubwa hasa miongoni mwa vijana kutokana na uwezo wake wa kutoa burudani ya papo kwa hapo, changamoto za video na fursa kwa watu binafsi kujipatia umaarufu kupitia maudhui yao. Sababu kuu ya kufutwa kwa programu hiyo ni wasiwasi wa usalama wa kitaifa, huku serikali ya Marekani ikidai kwamba data za watumiaji zinaweza kufikiwa na serikali ya China kupitia ByteDance, kampuni mama ya TikTok. Hata hivyo, kufutwa kwa programu hii kunatarajiwa kuathiri sio tu watumiaji wa Marekani, bali pia uchumi wa kidigitali na watengenezaji wa maudhui duniani kote. Watumiaji wa TikTok wameanza kuhamia kwenye majukwaa mengine kama RedNote na Lemon8, wakijaribu kudumisha mawasiliano yao na watazamaji. Na hii inatoa changamoto mpya kwa jukwaa hilo na nafasi ya jukwaa lingine kushamiri. Mtandao wa TikTok umekuwa na umaarufu mkubwa kote duniani, na hii ni orodha ya nchi tano zenye watumiaji wengi. Nchi ya kwanza ni China. Ingawa TikTok yenyewe inatumika kimataifa, toleo la programu hiyo linalotumika China linaitwa Douyin. Lina watumiaji wengi zaidi nchini China. Douyin inafuata sheria za ndani za China na inatoa vipengele vya kipekee kwa watumiaji wa China. Nchi ya pili ni Marekani. TikTok imekuwa na umaarufu mkubwa nchini Marekani ikiwa na takribani watumiaji milioni 170. Programu hii imekuwa sehemu muhimu ya burudani, biashara na mawasiliano hasa miongoni mwa vijana. Nchi ya tatu ni Indonesia. TikTok imekuwa maarufu sana nchini Indonesia na ni moja ya masoko makubwa ya jukwaa hili barani Asia. Watumiaji nchini humo wanashiriki kwa wingi kwenye challenge na video za maudhui ya burudani. Nchi ya nne ni Brazil. Nchi hii inaongoza kwa watumiaji wa TikTok barani Amerika Kusini, ambapo TikTok inavutia hasa vijana na wadau wa burudani. Nchi ya tano ni India. Hata baada ya kupigwa marufuku TikTok mwaka 2020, India ilikuwa na zaidi ya watumiaji milioni 200 kabla ya kupigwa marufuku. Hizi ni athari za TikTok kufutwa Marekani na dunia nzima. Kufutwa kwa TikTok nchini Marekani kunaonekana kuwa na athari kubwa kwa dunia nzima kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza ni idadi kubwa ya watumiaji. TikTok ina zaidi ya watumiaji milioni 170 nchini Marekani pekee, idadi ambayo ni takriban nusu idadi ya watu nchini humo. Kufutwa huko kutapunguza kiasi kikubwa jumla ya watumiaji wake, hali inayoweza kuathiri mtandao huo kwa ujumla. Athari ya pili ni mchango wa soko la Marekani. Marekani ni moja ya masoko makubwa ya TikTok ikiwa na watumiaji wenye uwezo mkubwa wa kununua bidhaa na huduma zinazotangazwa kwenye jukwaa hilo. Kupoteza soko hili kutapunguza mapato makubwa ya ByteDance na kupunguza uwekezaji wa kimataifa. Athari ya tatu ni ushawishi wa utamaduni wa kidigitali. TikTok imekuwa moja ya majukwaa yenye ushawishi mkubwa wa kitamaduni, ikitengeneza mwenendo wa mtindo wa maisha, muziki na hata masuala ya kijamii duniani kote. Marekani ikiwa ni mojawapo ya vinara vya ushawishi wa kidigitali, kufutwa kwa TikTok kunaweza kupelekea kupunguza kasi ya ushawishi wake wa kimataifa. Athari ya nne ni matokeo ya utengenezaji wa maudhui. TikTok imekuwa chanzo cha mapato kwa watengenezaji wengi wa maudhui duniani kote. Hatua ya kufutwa kwake nchini Marekani inaweza kusababisha watengenezaji wakubwa wa maudhui kupoteza mapato yao, hali ambayo inaweza kuathiri sekta ya burudani na uundaji wa maudhui ya kidigitali. Athari ya tano ni mfano kwa nchi nyingine. Ikiwa Marekani kama moja ya mataifa yenye nguvu duniani itafuta TikTok, nchi nyingine zitaweza kufuata mfano huo kwa sababu za usalama wa kitaifa au sababu za kisiasa. Hii inaweza kusababisha kufutwa kwa TikTok katika masoko mengine muhimu. Athari ya sita ni mwingiliano wa kimataifa. TikTok ni jukwaa la kimataifa linaloweza kuwezesha watu kutoka sehemu mbalimbali kote duniani kuwasiliana, kushirikiana na kubadilishana mawazo. Kupoteza Marekani kama sehemu ya watumiaji kutapunguza wigo wa mwingiliano huo, hali itakayopunguza mvuto wake kama jukwaa la kidunia. Hivyo, ingawa hatua hiyo inaweza kulenga watumiaji wa Marekani, athari zake zinaweza kuonekana katika uchumi wa kidigitali, utamaduni wa mitandaoni na uwepo wa TikTok kote duniani. Wakati dunia inasubiri uamuzi wa mahakama ya juu ya Marekani, swali linalobaki ni je, mustakabali wa TikTok unaendelea kung'aa au huu ndio mwanzo wa mwisho wake? Mwandishi wa stori hii ni Frank Pande. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.